Come to the last leg of this season, and I know you're wondering where I am at, so just give you a minute. Welcome to The Identity. Today we are on the streets of Nairobi. My name is Samuel Maangi. Now, for the past 3 or 4 months, we've been discussing themes along the line of depression and religion. And today we take a different turn to get into the streets of Nairobi and understand what people really know about depression and what is their perception, what is their precepts about religion and depression. Stay tuned as we get, me and my team, as we get into the streets of Nairobi and get to collect some of these views. So stay tuned until the end.
Wanaume.
Ngoja, ati ladies wanapenda kuwa na stress sana.
Mwanaume akikupea stress kwa nyumba utakuwa na depression.
So ni wanawake sana.
Ni wanawake ndio wako na depression.
Nikuulize, do you think that the society is handling this as an issue ama ni non-issue bado?
Bado ni non-issue.
Why do you think so?
'Cause mimi sijaona mtu yoyote ana handle depression. Hata ukienda OC watakwambia tu uko na depression na uache kufikiria. Hivyo tu ndio wanakuambia, there's no, as in hakuna matibabu ya depression apart from you stop thinking more.
So, niulize, what do you understand about depression?
I think with depression is a situation whereby the expectation versus reality, they don't match.
I'm sorry, say that again.
It's a situation whereby the expectation versus reality, they don't match. Yeah.
Well, who is likely to be depressed? Is it a man or a woman?
It's a man.
Why would you say that?
You see what happens with men? We know with women, they share a lot in terms of once they have depression through chamas, through the different meetings for the women, they share a lot with people. So you find most of the time, the problem half solved, half shared is half solved. But with men, starting from the youth to the adult, you have every time you have to really stick to your issue and stick to your depression until, and that's why even the mortality rate or the death rate for the men is quite high, because sometimes the depression really overdoes. Yeah.
So, now that you're campus students, is depression more rampant in campus ama ni ya watu wenye wana hustle?
Wenye wako huku chuo huku campus.
Mbona unasema hivyo?
Unajua mko mixed, mko wengi sasa, sina hiyo unajipata kwa different situations na depression inakupata tu hivyo tu.
Okay, wewe?
Okay, personally naweza sema watu young sasa ka sisi kwanza wa campus, depression hukuwa most because vitu ni nyingi huwa tuna encounter. Yeah.
So, wazazi hawakai kuwa na depression.
Okay, wazazi ni hard because they're trying their best, as in wakuwe role models kwetu. Like mzazi akikuonyesha amefume, like hayuko happy, and then you're like, so anajaribu tu asikuwe stressed out. So wewe ndo unakuwa tu una encounter tu issues zako most, yeah.
Sawa, just one word. Kuna difference ya stress na depression?
Mi naona kani the same.
Ni the same?
Personally naona kuna difference because let's say stress ina take like a shorter time kukua inside you, but depression ni kitu, okay, like ni stress yenye imekuwa too strong, like yeah, imekaa na wewe sana mpaka imeenda to an extent that you can't control it.
Gani?
Those, acha nisiseme wenye wako shule, but wenye wanafanya kazi wenye wanafanya kazi wako more vulnerable to depression.
Yeah. Una in campus?
Yes.
Awesome. So depression ni ya wase wa kampo ama ni wase wanawake?
Both.
Both.
Both, yes, both.
Mbona?
In terms of students, we all have different kind of depressions. And so being as a workmate, I can imagine you're depressed because of your work, your boss, at the same time you have family in your mind. But for us as students, you're trying to gather your, what is it called, reading and trying to hustle here and there, even trying to do a part-time job. But yeah, that's my.
Okay, sawa. Ni nani wako vulnerable? Ni akina nani wako susceptible to depression?
Pardon?
Ni akina nani wako vulnerable to depression? Okay, ama hii depression inakaa kuaffect akina nani sana? You want to go first?
According to gender or
Yeah. Ni mademo ni machali?
Mi naona ni machali.
Machali. Mbona?
Like machali obvious.
Ngoja, ngoja. Ati it's a lie? Wait, it's a lie.
Yeah.
Okay, yeah, okay, wacha tumpatie time aseme reason zake.
Okay, mi kivyangu naona naturally chali ni provider. Chali like a family wezi expect a dem akuwe provider. Alafu apart from hiyo, umejua madem ni mtu anaweza kuwa depressed week on weekdays juu ako campus, alafu weekend ako na masponji nini masponsor. Sasa story ya depression ni ya machali juu hata sponsor mwenyewe atakuwa depressed guy ako na like umejua mi ka ni sponji, mi ni mtu mkubwa, alafu niko na kadem kadogo hivi, si obvious nitakuwa depressed, like nitakuwa nacheza chini ya meza.
Sawa, sawa, acha si hapa katikati ndio maana ilikuwa karibu. Mbona kata?
Mi nakataa kwa sababu madem si ndio tunakuanga depressed. Like the society ina look unto us. Siku hizi boy child hata wako in the picture. Siku hizi ni girl child tu. Ufanye tu kama kosa kadogo hivi, oh, girl child, sijui nini nini nini. So us ndio tunakuanga depressed because the pressure is on us. Si ndio like the society is looking unto us. Si machali. Machali wanakuwaje tu depressed? Ai.
Do you agree?
Ai, si agree na huyu.
Mbona?
Ai, sisi ndio tunakuanga depressed sana. Kama hawa hizi stress wanatupea tu, uko tu stress kila saa lazima utafutie mtu.
Ngoja, hawa ni akina nani, madem ama wazazi?
Madem. Madem wanatupea stress sana.
Stress ka gani sasa?
Hizi stress za kutafutia mtu sijui nipeleke lunch, nipeleke out. Ai.
Ati?
Hadi nguo dem anataka umbuyie, huwezi expect dem akubuyie nguo.
Okay, ngoja, mna disagree sana eh?
Yeah.
What's your take?
Okay.
By the way, for instance, let's say you are working with a boy in just your village. Do you know he'll not be the one pointed out? Instead, I'll be the one saying that the girl from this particular family ameharibika, she's no longer a girl. But the man mwenye nimekuwa nikitembea, that is a boy, hatakuwa as in point out akisema he's whatever.
So your argument basically ni madem ndio wako vulnerable sana to depression.
Yes, true.
Exactly. So utakuwa in fear.
In fact, I agree with her point.
You'll be in fear saying what will they say about me? Unakuwa with that, yeah, you understand?
Exactly. And
Unakuwa so much depressed thinking about what people say about you.
Okay.
Meaning you have that pressure. Hata in your at home. For instance, wezi si rahisi upate boy ndiye anaambiwa ati so much that advice. Haonekani ni kaa yeye anakuanga in problems. Dem tu ndiye anaonekana umeharibika. Nowadays you unavaa sijui aje, you I don't know what. For instance, tuseme ka unapatikana you unavaa vizuri, as in your dress code iko nywa.
Iko mwa.
Yeah, exactly.
Sawa, mwa.
You know what?
Sawa,
What hawataangalia how you got that money to be, as in to dress that properly. They'll base in their minds that umejiuza, you know that. So unakuwa in fear, no, I don't have to dress that way because they'll say,
Okay.
then you don't, at some point, hata whatever you una carry the handbags.
Sawa. That's
You see those handbags?
So hizo zinakuwa mzigo.
Unaona, oh my God, I can't, what they say, as in they'll not base on the fact that you're from a rich family or that unajiweza. They'll just base on that fact that you're a prostitute, maybe you sell your body. So you become depressed.
Sawa. Okay, what was your take?
yeah, I actually agree on what she says. And there's this say, behind every man, there's a woman. The woman actually undergoes so much depression more than this man. So the man have no right.
Yeah, exactly.
Ngoja, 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 ngoja.
So the woman ndo push.
Boy child.
No.
Woo, boy child, kuna ngori hapa.
Yeah.
Like acha nikwambie, mi kitu naona like umejua huu ni dem anaona ana base like obvious kwa vitu dem hupitia, lakini yeye ajui feeling ya chali, ajui vile kitu chali hupitia. Sasa ndio maana naona depression is both ni ina nini tu iko tu neutral na
Ama tuseme waulize kiatu, ikizidi waulize kiatu.
Juu hata mimi unajua, hata mimi vile amesema anajivaa nini, mi nikizaliwa mi ni kijana, nikishajua nikisha gain hiyo kujua mi ni boy, nitakuwa pia na depression ya siku moja nitakuwa mkubwa, nitasaka wapi ng'ombe ya kuexchange na hawa watu. Sasa umejua hiyo ni kitu iko.
Okay. Sawa, sawa, sawa. Now let me go.
Depression ile state as in unafikia after maybe umeundergo situation fulani in life na umeshindwa any alternative or a way out of it, naona. So kwa mfano mtu as in akiwa depressed, unapata many things come in, nacheki. So the only most of the time wana sort out maybe for wapata wameenda drinking or some mtu anafika hadi ile point ya mwisho anasema, "Okay, Maybe death ndio ina solve everything, which is not the case, unaona?
Okay.
Yeah, for me naweza sema mtu akiwa depressed, by the way, sharing is an important thing huko mtu akiwa depressed.
Kabla tujakuja kwa solutions, acha nirudi kwa magalde. Acha niulize. Kujeni hapa karibu. Haya, acha niulize ni kina nani wako vulnerable kukuwa depressed sana? Ni madem au ni machali?
Both of them.
Really?
Yeah.
Boy child, acha niulize.
No.
Si boy child, wazazi.
Ni wazazi, hata si boy child, ni wazazi.
Wazazi.
Kwa nini?
Wazazi msee. Wazazi, hebu angalia shida za huyu na shida za huyu pamoja. Ogopa manze.
Kwa hivyo, oh, okay, kati ya maboy na madem ni kina nani wako depressed sana?
Lakini maboy ndo wanafaa kuwa wanakaa kuwa depressed. Maboy.
Maboy.
Eh.
Ah.
Ah, okay. Mbona unasema hivyo?
Stress za hawa. Utawezana? Ogopa manze.
Okay. Mbona unakataa?
Kwani mi nakataa juu kila mtu ako vulnerable to depression.
Lakini mademu.
Kunalingana where you come from, what you're passing through.
Okay. Sawa. Wewe ulikubali ni maboy sana, si ndio? Maybe usonge TV kidogo kuja karibu. Mbona sema ni boy child?
Juu maboy hawaongeagi, as in hawezi jitoa, hawezi ambia mtu kenye anapitia through, lakini mademu wanaongeaga, wacheki wanaitoa kwa roho. So itakuwa hard kupata depression, lakini boy akikaa nayo ukule ndani unapata amejinyonga, ndio huyo amekula kishada, hivyo hivyo.
Wacha niulize kwanza girl, wacha nikuulize, mbona maboy waongeangi?
No, si ati hawaongeangi, ni watu ni different. Ni wao hu choose wasiongee. Wewe ukichoose kuongea utaongea and then mtu atakusikiliza and then utapata solution.
Hiyo ni opinion yake, acha nikuulize. Maboy waongea ama waongeangi?
Maboy huongea. It is only that
Basi mbona mnasema ati maboy ndio uko depressed sana?
maybe sometimes due to financial status inaweza leta hiyo depression, and then somehow sometimes things may not go right for a boy child, as in ukienda kuongea na dem kitu kama hiyo.
Kuna boy child hapa ameanza kukataa. Si story ya do. Hebu acha nisikie. Si hiyo story. Sawa.
Okay. Sawa, sema sema tu. Acha sema, acha sema.
Wakilishi. Aha.
Okay, I mean, I can really say that I think venye my partner there Lisa amesema both, lakini most of the men, most of them wajua mwanaume shida zako si lazima uambie kila mtu mwenye unapata mbele, unaona? Mimi naweza ona hivi jango ya beshte tunagota, lakini moyoni amebeba machungu, unajua? Unajua kitu ya kwanza wanaume wako committed, unaona? Mwanaume akiamua sasa ni huyu dem, ni yeye, unaona?
Acha niulize madem. Ni true. Wanaume wanakuwa committed.
Kunalingana na personality. Everything is about personality. Kuna wasichana committed na kuna wavulana committed. So we can't talk about ati wavulana ndo committed. Hakuna kitu kama hiyo.
Okay, so what was your point in line na depression?
Okay. Listen, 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 listen. As in, I want to connect my point na depression. Nacheki.
Okay.
Juu nilikuwa nimesema boys, as in akisema I can't really conclude that all men wanza ko committed. Naona boy akiamua that okay, I want to commit myself to this girl, atadu hivyo. Lakini one thing with warembo, as in si wote wanaelewa, unaona? Sasa wana end up maybe wanatoka on our path, maybe wanaenda kula kwingine. Sasa hiyo ndio kitu tunasumbua sasa vijana, unacheki? And one thing, yani unajua mwanaume kwanza unapiga hivi chini unaanza kudraft chenye umefanyia huyu mrembo, yani hata huwezi fanyia mama yako wewe mwenyewe, unacheki? So unashangaa guy, yani mlikuwa ndio sio kitu ya kwanza, si wanaume ni wale si ushare, unacheki? Ukijambia that's my chick, unacheki? That's my chick, na ni yeye peke yake.
Na hiyo peke yake.
Sasa ile tena kwenda as in niseme aje, tena kwenda kumwambia tumeachana, inakuwa pia ni ngori, hiyo story pia inakuwa refu, unacheki?
Story ni refu.
So una hold tu hapa moyoni sana nikifika mwisho nifika tu mwisho, unaona? Maybe kifo ama pia namfuata nafanya nini? Namgonga.
Okay.
Yeah.
Hebu acha niulize, ni issues gani zi causing mademu kuwa depressed?
Again, tuko different. Naweza kuwa depressed by place nimetoka, backgrounds, maybe I'm not financially stable. Unaona hizo mambo za familia, they can cause depression. Again, there is this chick mwenye anaweza letwa depression maybe na maboy, maybe kama ameachwa na boy wake. Huyo chick ni kumaanisha it's all about raha, unaona? Kumaanisha sa the moment amekuja amekosa raha, that will depress her. Yeah.
Okay. What's your take? Ni nini ina causing madem wakuwa depressed sana?
Background, the ability of you dealing with stress, Juu kama you're so weak, wallahi hapo hivyo you'll be depressed.
Msikie cho bwana anasema sponsor.
Si wote watakuwa depressed juu ya masponsor.
Yeah, true.
It depend ni vile, yani vile unajibeba. As per me, for example, niseme mi ni mtu wa raha and sijui shida, sijui nini, so I'm here, nimekuja, nimetafuta sponsor, nimepata. So after tumekaa for a period, so maybe imeanza kwenda hivi hivi, unaona, tumekuja maybe hatuelewani, that will itanipea stress. Why? Sababu I've only chose kujipea raha. Now the moment huyu sponsor anaanza kuni
Okay, hiyo point yake ilikuwa gani ya masponsor na depression?
Mademu wengi wanapenda pesa. Mademu wengi wanaenda kutafuta pesa. Point.
Point ni.
Point ni as in like unajua, okay, hii Kenya manzi, actually si Kenya solo, but mademu pendanga do, si ati nini au nini. Hata kusema si wote, hakuna mtu apendangi do, especially madem. At least kila dem kwa na point ya kusema at least mimi yenyewe adai mse ako na do hadi aishi poa. Hakuna dem anataka kuishi maisha mbaya. For one, hadi sisi tunajua hii Kenya pale tunaisha sasa hizi, hakuna venye tunabonga maboy someni sana, some mpaka mabibi, una get? Dem anaweza kwa hivi anasema dem anaweza soma, anaweza kuwa na looks, but at the end of the road ashapata mse ako na do. Unaona madem wananga story. So ukiambia dem ati saa ameachwa na boy, then to make it more worse, achwa na boy ako na do manze, Hiyo ni
Hii kitu ni depressing.
As in, hiyo ni kifo, hiyo ni kifo.
depressive bana. Hapo anaumwa.
Hiyo ni kuisha.
Hiyo ni kifo. No, ukipata dem ana stand as in amevumilia stuff ka hiyo, think twice, unaona?
Yaani kumalizwa.
Kitu ya kwanza, dem anapenda sponsor, si hata anapenda sponsor peke yake, unaona? Kitu ya kwanza anapenda hustler na anapenda nini? Sponsor, na kuna main. Nacheki. Kuna tu ule mwenye ako tu kwa nyumba, ule tu as in mwana kujanga tu, "Okay babe, are you fine? That's right." Ameenda ameleta do na kuna tu ule sasa ule tu kuna mechanic mahali ana hustle ama makanga, anajua tu jioni akishapata hizo za njia 1 2 1 2 wako club, unaona? Akilemewa nini na nini, ako wapi? Ako kwa sponsor, unaona? So these things do what these things happen, lakini madem jo mchunge tu, unaelewa?
Unange machali watafuta masponyo.
Okay, ndio, okay, wao utafuta ndio, lakini sasa hata sahii ni kutotua hapa kwa street, unaona?
Ah, utafuta.
Huwezi identify that that person ako anatafuta sponyo boy tu, hata niseme tu nikutana hauwezi jua, unaona? Lakini dem mara yani from the first look tu hivi unasema, "Guy, she's a prostitute." Yani from the first look ukiangalia tu hivi, she's a prostitute, unacheki?
Sawa. Wacha nisikie cha demu anasema. Do you agree with that point? Ati unaweza angalia tu demu sema huyu dem.
Yeah, unaweza niangalia hivi ujue mimi ni prostitute?
Never judge a book by its cover.
No. Na si wanaume tuna identify aje? Tukuja hivi na then tuna identify aje kwa hizi barabara?
Okay, sawa. Okay, sawa.
Vile anasema kuna venye unaweza angalia boy hadi vile anavaa, huwezi jua boy ni poko ama si poko, una get? But kuna venye dem anaweza vaa ujue yenyewe dem ako na intentions fulani. Una get?
Okay, sawa. But then okay, cheki point mnataka kusema ni hakuna kitu depressing ka dem kuacha na chali ako na do. Hiyo ni ngori. Na kitu ni depressing.
Likely to be depressed? Is it a lady or a man, and why?
Okay, according to my take, the one who is most likely to be depressed on my side is a man.
Why is that?
This because you find a man, if we start to begin with, a man is the head of the family. If we want now talk about family, you'll find that maybe in Nairobi, rent is resting on a man. He's supposed to look for the rent. He's also supposed to look for the food. The lady is just there to give support, unaona? The lady is just there to provide support, but generally it is a man who is providing everything. And on the other side, if you find maybe a man who is not married, something like that, you'll find that is disturbed by maybe education issues, unemployment issues, or maybe another small, but this one is just a small issue.
So you
Find someone like is having a girlfriend. Girlfriend needs very many things. Mara oh, mara nitumie credit, mara oh, mara oh. So this man ends up being stressed. And this is what is causing the depression.
Now, do you think the church is doing something about depression?
Yeah, wana cancel watu sana. Mostly pastors, bishops, they do a lot of things.
Now, between the youth and the elderly, ni kina nani wanakaa kukuwa depressed sana?
Between the youth and none?
The elderly.
And the elderly. Youths mostly.
Mbona? Mbona? So, do you think the church is doing enough to deal with depression?
I think church is just sugarcoating issues, simply because they don't want to hit the reality. They don't want to face reality on what the youths are and also everyone is going through. As much as we say, even the man with the clothes, they still have issues even themselves. So in case church, I think right now church is not really hitting. Okay, they are doing good because maybe they are at 50% or 60%, but I think the church still is not doing the right thing. It's not doing enough to hit the depression, because for sure people are stressed. In Kenya, people are stressed. Yeah.
What more do you think the church can do so that to deal with depression?
I think what the church should do, they should face things head on.
Religion? I don't think.
Okay. What do you think?
They say nothing about depression.
Okay.
Yeah.
What do you think?
Sometimes they do.
Sometimes.
Yeah.
What do you think?
Not really.
Not really.
Yeah.
They don't do totally.
Okay. Your opinions are all on no. They're not doing, they're not trying. Okay, why would you say that? Let me start with you.
Okay. For me, they are trying. According to our religions, our mothers are trying all they can to advise our girls on anything for them to reduce depression. Yeah.
What do you think?
Okay. Religion. They don't talk about depression. I don't think even they know about depression. I don't think at all.
Hey, okay, that opinion is bold, bana.
Okay, because whenever you go to church, yeah. Whenever you go to church, it is all about, okay, praise. They won't talk about any issues, okay, like depression, getting worried, financial status. No, they'll never touch on that.
Okay, yes, Jesus is the answer to everything.
Okay, they always talk about Jesus. Yeah.
Okay.
No. For me, religion, I say no, because ukijaribu kuangalia religion ya sahi, like most of the churches, most of the pastors we have nowadays, wanaenda church kufanya biz. Look at kama akina Pastor Ng'ang'a, akina Pastor Kanyari, such people. So they don't go there to tell people about maybe depression ama nini. They go there, preach the gospel. Sana sana wanaangalia zile books zenye zinatoka about tithes, whatever. So pastor kupata time ya kutalk about depression inakuwa limited.
Ngumu. Ngumu.
Ngumu.
Oh, je, patiwa story ya depression church?
They do give during seminars, but they don't, not really, yani si mara mingi. But during seminars, maybe for youth seminar, they do talk about it, but not pay in deep about it. Yeah.
What do you think?
They don't really consider. They know there is depression, but they don't go into details in how to sort.
Why do you think?
Because nowadays people are on their own, like they don't care.
Yeah.
Okay.
That is not like majorly on that because you are being, tunasemaje, unakuwa unakashifiwa, yeah, exactly.
Nakashifiwa. So you're saying church haisaidii.
In fact, ndio inaongeza.
Haiongelei.
Ndio inaongeza kabisa. For instance, tuseme you go,
Hebu kaa hapa karibu, kuja hapa karibu. Eh? Ati nini hiyo?
ndio inaongeza, according to my side, church ndio inaongeza the depression. Juu let's say nowadays ukiwa that nini, as in tabaka lako ni la chini, hautakuwa as in unaonekana you are part of that church. So wale wenye mapunk, the bazengas, hao ndio wanaonekana like they are the backbone of the church. Then when it comes to dressing, so as this generation hatutaki kuvaa nguo zinafika huko. So ukienda church unakuwa neglected, as in unakuwa like wanasema this lady, the way the mode of dressing, they are not into why are you wearing that, as in wakuulize, wakuapproach in a manner that you feel wananikuja vizuri.
Okay.
Like for example, akwambie pole pole tu, why do you dress this way? They tell you the Sasa ndio wanakufanya hadi unataka tu usikie unaenda tu out of the church, like the
Church inachochea hapo.
Yeah, you're not going to church for the purpose of going to church.
mamas in that church. Hey!
Ni kama unaenda church for the purpose of showing off, or yet you're going to church to praise the Lord, for God's sake.
I tell you. Hey. Exactly.
We're not going to church to be tortured.
You know those mamas,
No.
Okay. Okay.
Mbona unapinga?
the church.
Na ni ukweli.
For example, umeenda those youth camps, then waseme, for example, let's say we are working with this guy, then tumeka pamoja, let's say watu point out twice we are together, hey, huyu ameiba,
Issue. Issue.
Itakuwa chama, itakuwa everywhere.
ashaiba mtoto wa church. And then itakuwa sasa wataform a big issue out of it. Then unasikia unaanza kuongelewa kwa church, wanasema msichana wa fulani, msichana wa fulani anakuanga na kijana wa fulani, and then inakuwa unasikia ni kama alimpea ball, na there is nothing like that. Washa form story. Do you think utaenda hiyo church? Of course you won't go to that church.
Utachorea tu.
Utakuwa depressed, you feel una feel insecure.
You'd rather stay at home on that Sunday than going to church.
Okay, boy child hapo alikuwa ashaanza kukataa hii story. Hebu kama nisikie hii story.
Mi hiyo story nimekataa kabisa juu umejua church hii kitu inaenda na faith yako. Like kama uko na strong believing in that church, like hautakuwa umeenda church ukivaa nini hizo, utakuwa umeenda ukiwa decent juu hapo ni place respected, eh? Sasa inalingana na faith yako juu sasa umejua huwezi expect like mimi najua hii ni church, nimeenda kuomba Mungu, nimeenda kwa maombi yangu juu hii ni faith yangu. Siwezi jivaa ku attract macho ya mtu tena juu main kitu imenipeleka huko ni kuomba. Sasa nitakuwa nimejivaa ile ya kurespect like
Kwa hivyo your take is mtu anaweza pata solution ya depression church.
yeah, mtu anaweza pata kabisa.
But nyinyi mnakataa.
Kata kwanza wa mama, ai,
Ukisikia hivyo, instead of kukaribishe first, they make you feel at home, then they can tell you in here we don't do this, we do this.
Okay.
As in sasa they take you through the doctrines. So unaona, at first waku criticize, they welcomed you, they made you feel at home. Si unaingia, "Woo, imekuwa hivi na hivi."
mtoto wa nani?
Okay. Okay, one thing and I come out clear that kuna shida na wamama kwa kanisa.
Wamama sana.
Wamama sana sana.
Yeah.
Na okay, from what you're saying, madam, you don't get to find the solutions za depression in church.
Yeah.
Instead ndio inaongezea.
Yeah.
We, sawa. Umesikia? Thank you guys. Thank you so much, Manze.
The church is somewhere at 70%, not that much. It's somewhere at 70%.
Why is that? Why is that?
Because you find that maybe in some churches, there are also some wrangles. Nowadays, the church is not 100% pure. I hope you know that. Some churches are not 100% pure. So the ones which are pure and even the ones which are not pure, what they do, they are trying to make it, but not to the point. Yeah.
Well, I can say that religion imesaidia pakubwa ka counseling a lot of times when people go through a lot of issues like financially, socially. So yeah, I think it's doing something. Like personally, I can speak that it has done something for me. Yeah, in times that I've been depressed by academics and all that stuff, I mean, help, especially in like say high school. Kuna time nilikuwa nataka ku drop out, but ilini help ku realize my dream. In arts, I'm actually a DJ, so it helped me realize that dream, created a platform, so it dealt with my depression accordingly.
Amazing. Amazing.
Yeah.
What's your take? Is the church doing enough?
Kudeal na depression?
Yeah, I think so. Though sijai suffer from depression. Yeah, but I have friends who have suffered from depression. Yeah, and I think the church has helped. It has even played a big role in, yeah.
Now, would you advise any young person who's suffering from depression and a church?
Yeah, because you find that in some churches there are some activities, as in some programs, which are offered to guide the youth or even those people who are undergoing depression. They can be advised, and you find someone changing their minds. If he or she had aspired to do something like committing murder, and then when he or she comes to church, he finds the pastor talking about something. Let's say there was a program for the youth. They're talking about guidance and counseling just. Yeah, someone may change their mind through that. I think so, yeah.
Sasa, thank you.
90% religion ina handle story ya depression vizuri kabisa, 90%, yes.
So, kwa youth mwana watch saizi, ukimwangalia at home, unaweza mwambia kuna hiyo assistance anaweza pata kwa church on depression?
Anaweza pata cure, solution, exactly, solution.
Solution.
Anaweza pata solution in church the moment ameamua kutake church seriously, but akienda 50-50 atakuwa bado atazidi kuwa depressed actually.
Currently, yes, but it's not doing enough
Why do you think so?
because most people that come to church are not those who, let me say, maybe they're not getting that moral support because they're being seen maybe like outcast maybe in the society. Yeah, like maybe somebody might be having addiction of alcohol, but they're not be given a chance in the church to maybe bond with others and so on and so forth. Yeah.
This is a long one. Aya. Welcome to The Identity as we come to the last leg. Right now, I know you're wondering where I am and what exactly I'm doing. So just give me a minute. Welcome to The Identity. We're coming to the last leg of our season, and right about now, I know you're wondering exactly where we are at. We are in the streets of Nairobi. Now today, yes, poa sana. Hapana, we are recording, just give me a few minutes. Since oh yes. You're worried about what? Ah. Ah, well, so we have had a very long day here in Nairobi CBD town, and I'm hoping that, no, let me start again. Wait, my team is having the best of the time here. We have had a long day here in Nairobi town. Trust me, my team and I are really exhausted, and I'm hoping that the insights that we've been able to bring onto you today have been of a great importance. Now, as a parent, I'm sure you watched and you're wondering, what were these kids talking about? As a youth, I'm hoping that there's some points which the youth spoke about and you related to them. Now, as a leader, there's something that you have to do. There's something that you are called upon to do. I do encourage you to keep on interacting with us on our social media platforms. On Facebook is Hope Channel Kenya. On Twitter is at Hope underscore Kenya. Get also to talk to me on my social media platforms. On Facebook is Sammy Maangi. On Twitter is at Sammy Maangi. The Identity Instagram page, At The Identity 250.